Wakulima wa Kenya mtafanya bidii, eh? Na nimesema ya kwamba sitaki mkulima yeyote anyanyaswe na wakora na matapeli ambao wananunua mazao ya wakulima kwa bei ya chini. Na ndio sababu bei ya mahindi mwaka huu tuliweka bei mzuri. Mimi nawatangazia tena, kuanzia mwezi wa tatu, kuanzia tarehe 1 mwezi wa ati shilingi 30, sijui 40 na watu hapa katikati. Nimeongea na shirika la KCC, nimeweka huko pesa ya serikali ili tuhakikishe ya kwamba kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya wakulima na inatuzalishia chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tuko pamoja jameni? Mumesikia mambo ya kahawa. Kahawa ni ya muhimu. Tuko na mpango maalum kuhusu mambo ya kahawa. Nyinyi wakulima wa sehemu hii, hii area yenu ni area ya kahawa, na tutawasaidia. Gavana, ukuwe tayari, tutaungana na wewe, tutakutafutia seedlings, uungane na viongozi hawa wote, hii sehemu tuzalishe kahawa, hawa watu wapate pesa ya madola, tuweze kusukuma uchumi ya taifa letu la Kenya. We want to increase exports as a percentage of our GDP, and coffee, tea, macadamia, avocado are among the crops, the cash crops we are targeting, including pyrethrum, so that we can make sure that we increase our exports, increase our export earnings, and reduce the pilferage of our hard currency. Tutashirikiana namna hiyo. Hawa viongozi wenu wamenieleza kuhusu mambo ya barabara, na tayari tumeweka kandarasi ya hii barabara. Nyinyi watu wa Nandi mlipata makontrakta ambao walikuja hapa wakazembea. Mimi nawahakikishia makontrakta wenu wote nitabadilisha. Tuweke contractors ambao watajenga zile barabara tulikubaliana na nyinyi. Tulipotea pale katikati, wale walikuweko walikuja wakatuletea BBI, wakaongeza rege, wakaongeza nini, kazi ikaharibika. Pesa ikapotea, wakakopa madeni mingi, dunia hii ikawa dunia ya madeni. Saa hizi katika Kenya, kwa ile ushuru mimi naokota kwa shilingi 10, kati ya shilingi 6 na 7, jameni, ati tunalipa deni. Mnataka tuendelee na hiyo plan kama hiyo? Ati shilingi 3 imebaki ya kulipa askari, kulipa walimu, jaribu kujenga barabara, sijui kufanya nini, kupatia county, kupatia nani. Hiyo itawezekana kweli? Na ndio nimewaambia hii nchi lazima tuibadilishe. Na ndio sababu nimekaza kamba. Nimesema mambo ya madeni tusitishe, ingoje kwanza. Wacha tukusanye ushuru Kenya ili tuweze kuwa nchi thabiti badala ya kukopa madeni ya watu wengine. Mzee Kibaki alituambia kulipa ushuru ni kujitegemea, kukopa madeni ni kuingia kwa utumwa. Nyinyi mnataka tuwe watumwa ya wale wametukopesha pesa? Si hata Biblia inasema mwenye kukopa ni mtumwa ya yule amemkopesha. Mnataka tuwe watumwa ya watu wengine? Si tutengeneze pesa yetu kama Kenya? Ndio hiyo barabara tunafuatilia, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Mambo ya maji, nimeongea na hawa viongozi wenu, tutapanga mambo ya maji hapa. We have a whole Marshall Plan kwa mambo ya maji. Mwaka uliopita nilitembea duniani kote kupanga vile tutakuwa na pesa ya kuendesha program yetu. Kuanzia mwaka huu ndio tunaanza sasa implementation ya program ya Marshall Plan ya mambo ya irrigation, ya maji yenye mtatumia nyumbani na vile vile ya mifugo. Kila mmoja wetu tupange hiyo kazi, na mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi hawa wenu wote. Mwisho, mimi nataka niwahakikishie mambo ya stima. Nimesikia viongozi hawa wameongea mambo ya stima. Hapa Nandi mwaka huu mpango yetu tuko na pesa milioni 905 ya electrification ya Nandi County ya last mile. Nitaketi chini na hawa viongozi wenu, waketi chini na waziri na PS wanaofanya hiyo kazi. Nia yetu ni kuongeza watu 20,000 wapya Nandi County ambao wataunganishwa na stima. So mjipange, muwe tayari, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba kila sehemu ya kaunti hii iko na stima na tunasonga mbele kwa pamoja. Mumesikia ya kwamba ile manifesto yetu ilikuwa na kitu inaitwa Digital Super Highway.
Tukiongea na nyinyi hapa, ile fiber optic imefika hapa Maraba hapa chini, na iko njiani, itakuwa hapa in the next 2 months, itaenda mpaka shule ya Meteitei hapa, kwa sababu hawa vijana ambao mko hapa, tumepanga ajira inaitwa digital jobs, na mimi naleta kompyuta 100 kwa hii. Nyinyi vijana wa hapa mnanielewa? Hapa tutakuwa na kompyuta 100. Kutakuwa na wanafunzi ya kufundisha nyinyi. Nyinyi mjifunze hiyo maneno. Tumepanga digital jobs. Tunataka wewe ukiwa hapa, kikure nee yu? Taptengelei hapa, wewe uko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani, na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Ama mnataka namna gani? Makikile kisete katam ak tai? Anan kikile nee? Tos temena kochil murechu ochil kompyuta kityo ochil eng yu kot konyo kasit. Ak tibik chomi yu. So tunapanga hiyo kazi na tunaleta hiyo makusudi. It is a deliberate plan. Saa hizi nikiondoka hapa naenda kuanzisha mambo ya affordable housing hapa Kapsabet. Hapa Nandi nia yetu ni kujenga nyumba 10,000. Na mimi nahitaji vijana 20,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa Nandi, mko tayari? Anan to mi chekikilen mayae ane kasit no bo leme. Tau mi olot? Si tumesema kazi ni kazi? Ama namna gani? Ukipata ya mjengo utafanya. Housing. Kuna architect wa kutuchorea, kuna maengineer wa kupanga, kuna quantity surveyors wa kupanga, kuna electricians, kuna plumbers, kuna masons, kuna carpenters, kuna watu ya mkono, kuna wale wanafanya quarry, kuna wale wanafanya katika kampuni ya simiti, kuna wale wanafanya katika kampuni ya chuma, kuna watu wengi hapa katikati. Na wewe kama mtu wa Nandi County, jipange na kazi moja kwa hiyo yote. Kama wewe si architect, enda ya engineer. Kama wewe si engineer, enda ya plumber, ama uende ya mason. Hata ya mkono unaweza kufanya. Huyu jamaa amesema bora pesa. Yekakonyo silingi lolet kenae kele kabo kokotek anan kabo ne? Anan ne? Maunoto? So kila mmoja wetu mjipange. Hiyo program mimi naenda kuanzisha leo. Na hatujengi Kapsabet peke yake, hata hapa Tinderet tutakuja kuweka, mtatafutia sisi shamba, tuweke housing. Ile mpango yetu ni kwamba hatutaki tena mkatekate mashamba yenu. Tunataka hii mashamba iwe ni ya kuzalisha chakula. Mahali ya kuishi ni huko town. Unaenda kukaa town, tawekea maji, tawekea stima, taweka hospitali. Tunakuja tunalima hapa, tunarudi pale, tunakaa starehe. Anan omaktai ano? Omoche kotomeny korik chebo suswek ako chekimolei. Kakemwa kele kitekse eng yun kometakure. Makemoche lagok. Ngo koet kijanaiyat nyokomeng'is eng yun, ketestai kibat yu. Sikobit keiste bananda nebo amitwogik eng Kenya. Sijui kama tunaelewana jameni. Tumekubaliana? Mwisho, our community health promoters. Mimi nataka niwaeleze, tumekubaliana na gavana wenu. Tuko na community health promoters hapa 1,600. Tumetayarisha mambo yao. Watakuwa wanafanya kazi. Sasa tutawalipa marupurupu kidogo, tumewapatia kits, watazunguka katika manyumba yenu, watakuja kupima kule nyumbani, wanakuja kupima pressure, wanakuja kupima sukari, wanakuja kupima nini, wanakupatia maelezo vile utafanya hii, vile utafanya hii, na wakikuambia wachana na mambo ya sukari, wacha kukunywa maziwa mingi, wacha kukula nyama mingi, ufuate. Motebi si okerkeitu ak boiyot age nekimi olon nekitun kolech daktari, matiye sukaruk, amatiam bendo, amatilu chego. Kosis kole kokatasobe makai kaame. So, mfuate maagizo ya madaktari. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So, our community health promoters tumepanga mambo yao. Vile gavana wenu amesema, nimekubaliana na yeye ajenge hospitali pale ya referral na ajenge hizi zingine. Mimi nitapangana na yeye vile tutaweka equipment. Hata kama ni devolved function, I am going to support those governors who are willing to work with us so that we can assist in making sure that we have equipment. Na mimi nataka niwahakikishie program ya universal health coverage Ile nyinyi mlipigia kura, ile tulipitisha kwa sheria kule bunge, sisi tutatekeleza kwa sababu ndio itabadilisha maisha ya Wakenya. Nia yetu ni kupunguza gharama ya matibabu Kenya. Kila Mkenya, hata yule ambaye hana uwezo, tumlipie gharama ama bima ya afya, ndio kila Mkenya asiuze mali tena katika kutafuta matibabu. Tuwe na bima ya afya na tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Tumekubaliana jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nakubaliana Chief Justice, Madam Chief Justice amesema jana anataka mazungumzo, na nimekubali mambo ya kuzungumza. Nilisema mwenyewe tarehe 2 tunahitaji mjadala kwa mambo ya ufisadi Kenya. Lazima tupigane na ufisadi kwa vyovyote, na hatuwezi kukubali ufisadi ihujumu maendeleo ya taifa letu la Kenya. Kenya hii imekwama siku nyingi kwa sababu ya uzembe ya uongozi, kwa sababu ya wakora na matapeli ambao hawataki tubadilishe Kenya, na kwa sababu ya ufisadi. Na ndio nilisema mapema mwaka huu, hii ndio mwaka tutamalizana na ufisadi. This is the year we are going to sort out corruption in Kenya. It doesn't matter. Na mimi nataka nimwambie Madam Chief Justice, mimi niko tayari mkutano kati ya executive, judiciary, legislature, our leadership, the leadership of the executive, mimi nikiongoza, the leadership of the judiciary ikiongozwa na Chief Justice, the leadership of the legislature ikiongozwa na speakers wetu. I am ready for the conversation on how we are going to deal with vested interests, with incompetence, and with especially corruption, whether it is in judiciary, legislature, or in the executive, because it is delaying, it is derailing, and it is sabotaging the progress and the potential of Kenya. And therefore, I welcome the conversation between the executive, and I am going to lead from the front in that conversation so that we can deal with a monster that is destroying our country, so that we can deal with those, the corrupt, who go to courts. Once they have been investigated, once they know they are going to be charged, they run to court, obtain orders that they cannot be charged for crimes they have committed, so that we can deal with those who benefit from the status quo, the vested interest, who have taken our health hostage, who do not want us to change the system, to make it transparent, to make it possible for every Kenyan to access health. They want to hold the system hostage by going to bribe judicial officers, hire expensive lawyers, and sabotage our universal health coverage. We are going to have that conversation. We are going to have a conversation about the people who want the status quo in our housing program. The people who want citizens to continue paying rent in their estates. That's why they are sabotaging this housing program, because it is going to create more home owners and more Kenyans. Even mama mboga na bodaboda watakuwa na nafasi ya kuwa na nyumba katika Kenya hii. So, good people, that conversation I announced on 2nd of this year, I am happy that the judiciary is willing for us to have that conversation. I am confident that the legislature is willing and we are going to have that conversation. I am going to lead from the front. Tumekubaliana jameni? Si tukuwe na mjadala tumalizane na ufisadi na matapeli na wakora na wezi, ama mnataka tufanye namna gani? Si ndio? Tumalizane na wao. Si tulitangaza? Maneno ni mangapi? That's story finish. So, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Nandi County. Mimi nataka niwashukuru tena na tena na tena. Ak amache onai kuni. Oiso. Maunoto? Chang boisionik chekemoche chepanganotin koroni, kakomwa bichu kole kimoche ni, kimoche ni, kimoche ni, kimoche ni, mamoche aaror. Oiso. Maunoto? So, Panganotin boisionik. Kialechok nebo gaa komakisoru, aitu